Sasa wewe mzee wewe unataka kubishana na mimi. Lakini nakwambiaje? Hili jambo limeshatokea pale na hakuna namna ya kufanya tena kulizuia. Haizuiliki.
Mzome, ilikuwa inaweza kuzuilika, ile kwa namna yoyote ilikuwa inaweza kuzuilika. Sema basi tu ndio 100% mimi nakwambia Mzome.
Aya, sasa uniambie inazuilikaje?
Mzome bwana. Inazuilikaje? Inazuilika, kwani sizuilike?
Inazuilika tena. Kwa sababu gani unaambiwa? Kila mchuma janga ula na ndugu zake. Sasa hapo jaribu kufikiria mwenyewe inakuwaga vipi hapo.
Mimi sikubaliani na hizo mesali zenu za kizamani. Hizo zishapitwa na wakati hizo mesali Mzome. Tuangalie situation jinsi ilivyo.
Sasa hii situation unayoelezea ndio hii imetokea.
Angalia tumetoka wapi na tunaenda wapi.
Mimi nakwambiaje? Kama limemtokea yeye, basi subiri na wengine litawatokea.
Wewe mpumbavu wewe Mzome wewe. Wewe akili zako haziko sawa.
Unatokea
Yaani unaongea vitu kutokana na hali unavyoangalia hapo, wewe uangalii huku. Ndio siku na kutoa akili. Wewe mjinga.
sasa huku na huko wapi kweusi?
Kivipi?
Ukiwa lopolopo lazima uwe namna ile.
Unanitukana sasa.
Wewe anayemtu asemtu mwenzake hapa nani?
Mimi natukana, mimi nakuelekeza wewe kimaisha. Wewe una akili timamu kwa sababu wewe unaangalia vitu hapa tu, uangalii huku.
Na nikwambie kitu, sasa nyinyi watu ambao lopolopo nyinyi ndio wanawakuta. Na hili bado wewe sasa. Mimi? Wewe si mtu wa lopolopo, lopoka uone.
Wewe tuheshimiane Mzome, usinipeleke huko wewe.
Bado wewe nakwambia.
Wewe Mzome wewe, nitakupoteza Mzome.
Sasa wewe mimi wewe unipoteze mimi wewe.
Hivyo Mzome unanichukuliaje kwanza?
Mwenzake nani? Wewe si mtu mdogo tu, mimi nakupoteza siku mbili tu wewe.
Wewe mpumbavu Mzome.
Wewe ndemwa kabisa basi.
Mimi ndemo mimi Mzome. Kwa hiyo unanitukana.
Ndio wewe. Wewe utaniambia nini? Mimi najua nimesha darasa la pili la mkoloni. Utaniambia nini?
Mzome, mimi vijiwe vyote mimi gangster nina funguo zake. Vijiwe vyote unavyovijua wewe, mimi nina funguo zake. Mzome nitakupoteza. Yaani mimi ukaa naye basi akati tunaweka, lakini wewe sio mtu ukaa na mimi kabisa ni wewe. Wewe una fikra.
Ha?
Mimi nina funguo za kijiwe Mzome, mimi nina funguo za kijiwe.
Mtu sio mwenyeji hapo utakuja kina kuongoza kijiwe bwana, utaniambia nini?
Boom shakara boom shakara boom shakara boom. Ewe mwenda na nguvu ya umma, na ya nini kutaka kwenda mbele huku unarudi nyuma, ama kutamani kulewa wakati ukiona pombe unaogopa kunywa? Ama kweli aliyekula dona kwa nguru wa kuchoma anasema do salale. Ewe kinyozi ulionyolewa na kinyozi mwenzako, na ya nini kujibaraguza mbele ya kadamnasi? Usilete pigo zako za kipompopile, uziache huko huko, kwa maana hapa watu watakupa pompile papa. Amini amini nakwambia, sanamu la Michelini litabaki kwa sanamu la Michelini, hata siku moja halitoweza kufanana na picha ya Bismillah.
Hiyo nakubaliana nayo, hiyo sawa.
Hata mimi hiyo na saluti yani.
Kama unakubali basi tafadhali jifundishe jinsi gani ya kuiheshimu serikali. Na ukitaka kujua utamu wa mchuzi, ukishika tonge litoboe katikati upate kitobo na uchove, utaufaidi wa mchuzi. Haijalishi umeanzia wapi, lini na nani ulianza naye, lakini jua ukiboronga basi hapo hapo utazaa naye. Akawasha gari akatembeza. I love.
Umeelewa babu? Au ndo darasa lifanye kazi.
Usirudishe mambo nyuma. Mimi nimeelewa. Ukibolonga watu wanatoka na wewe kiutu uzima. Hawatumii hata nguvu kwenye kufanya maendeleo ya mambo yao ajabu ajabu.
Do.
Kwa hiyo mwanangu anataka kuniambia tena ndio mambo yamekuwa kama hivyo eh?
Umesikia hapo?
Kibolonga watu wanaozaa na wewe.
Jambo na Vijambo kila Alhamis saa 3 kamili usiku na marudio kila Ijumaa saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV.